Taarifa ya kifo cha MC Pilipili kila mtu imemshtua kwa sababu ni kifo cha ghafla, na watu kadha wa kadha kupitia mitandao yao ya kijamii walikuwa wakipost picha zao, picha za MC Pilipili kumtakia pumziko la amani. Wengi wanapost picha wakiandika rest in peace, rest in peace. Lakini kwa Mwijaku kwake imekuwa tofauti kidogo, na anawasihi vijana wenzake kwamba tumuombee kijana mwenzetu dua na si kupost picha zake. Anasema haifai kuposti picha zake sasa hivi. Kama tulishindwa kumposti akiwa hai, hatuna sababu ya kumposti sasa hivi. Hivyo tuache kuposti picha hizo, ili mradi tuonekane kama tulikuwa tunajali, tunapenda. Anasema isipokuwa tumuombee kijana mwenzetu dua na si kupost picha zake. Hili ni oni la Mwijaku kwenye hii phrase ambayo watu tofauti tofauti wanapost picha ya ndugu yetu MC wa taifa, MC wa dhahabu, MC Pilipili. Sasa wacha nikusomee kile ambacho amekiandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye kaandika hivi. Ameweka picha ambayo ina maneno ambayo yako kama picha ameyaposti, ameandika MC Pilipili. Vijana wenzangu, tumuombee kijana mwenzetu dua na si kuposti picha zake. Kupostiana tulipaswa, anasema tulipaswa kumposti akiwa hai, ila kwa sasa tumuombee dua. Mungu aipokee roho yake na amweke pahala pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwenye caption akaandika kifo ni ukumbusho juu ya uwepo wa Mungu na sisi sote tutarejea kwake. Lala salama MC Pilipili, mwendo umeumaliza kaka. Na kwenye posti nyingine akaposti mshumaa na kuandika kifo huacha maumivu ya moyo ambayo hakuna binadamu anayeweza kupona. Hakuna binadamu anayeweza kuponya, sorry. Na upendo huacha kumbukumbu ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuiba. Akaweka emoji za broken heart and then akaandika MC Pilipili, nothing lasts forever. Ameandika hivyo. So ushauri wa Mwijaku ni kwamba tusiposti picha za MC kipindi hiki akiwa amefariki. Kupostiana, tulipaswa kupostiana kipindi ambacho MC yuko hai. Kwa sasa tumuombee dua, Mungu aipokee roho yake na amweke mahala pema peponi. Na mimi nasema amen kwenye hilo. Mungu ailaze mahala pema peponi roho yake MC Pilipili. So huu ni ushauri wa Mwijaku kwenye hiki kipindi, lakini kubwa la msingi ni tuzidi kumwenzi kwa mazuri ambayo alituachia au ambayo ametuachia. MC Pilipili, tulikupenda, tunakupenda na tutakupenda na tunaendelea kuenzi mazuri yote ambayo umetuachia hapa duniani. Pumzika salama kaka, nenda salama, sisi bado tupo, tunakuombea na siku moja tutakutana. Kama kuna maisha mengine baada ya haya, basi tutakutana. MC wa taifa, MC wa dhahabu, MC Pilipili, kama ambavyo wazazi wako walikuita Emmanuel Mathias, basi sisi tunakushukuru kwa huduma zote ambazo ulitupatia katika kipindi chako cha uhai. Mungu ailaze mahala pema peponi. Amin. Roho yako.